Mimi nimeupokelea kwa wema, nimepokelea kwa furaha sana kwa kuondolewa kwa huyu naibu Rigathi Gachagua, na nampokea kiongozi ambaye atakuja mpya, Mr. Kindiki. Kwa hivyo hii ni taswira mpya ya kuonesha kwamba hii Kenya sasa hii si ya ukabila, si kabila moja linatakana liwe ni kiongozi tu, hata kabila zingine zina viongozi, zina wasomi. Kwa hivyo hii ni taswira ambayo imechukuliwa na maseneta wangu na wabunge wangu. Nimefurahi kwa kazi nzuri walioifanya hapo, nimewapongeza sana.
Mimi sijapenda, sijapokea hiyo kwa raha mwenyewe kama George. Kwa sababu gani? Ikiwa mmeingia wawili kwa tiketi moja, mbona mbandue mwenzako miaka 5 haijafika? Wangoje miaka 5 ishe, watoke wote pamoja, na kama ni kutoka saa hii basi watoke na Ruto na wabunge wote watoke.
Mimi nakaribisha sana huyu uteuzi wa Professor Kithure Kindiki kwa the Deputy President of the Republic of Kenya, kwa sababu Mr. Kindiki is a man whom we have known him. He was the former senator for Tharaka Nithi County and we know him as a lawyer. So we believe Professor Kindiki is the person who is able to unite this Kenya under one unity, not as a region as compared to Gachagua, who was ruling under the eating of shareholding.
Mimi binafsi ninasema kwamba sikuridhishwa na maamuzi ya Seneti pamoja na bunge, lakini lazima kuwe na makamu wa rais. So Kindiki kama anakuja kuwa makamu wa rais, acha pia atazame maoni ya Gen Z. Gen Z tulikuwa na maoni ambayo tulikuwa tumewasilisha kwa mheshimiwa rais. So na atakapokuja katika hiyo wizara ya makamu wa rais, na ninamuomba kama Gen Z tunamuomba angalie kama mavijana, kuna mavijana ambao hawana kazi na kazi zinakuja kwa ubinafsi, pia atazame pia upande huo, yeah.
I do not agree with the ruling of the Senate because ukiangalia vile walivyomhoji Bwana Mutuse, he had no any substantial evidence. Na at the end Senate iliketi ikafanya voting with the absentia of the accused, who is the deputy president. So I don't agree with the ruling actually.